Haya, naona mmekaribia. Kwanza mimi watu wa Kakuyuni, watu wa Malindi, watu wa Kilifi na Pwani, mimi nimefurahi sana kufika hapa Kakuyuni siku ya leo kwa mpango huu mzuri wa mambo ya maji. Mnajua nilikuja hapa 2018. Pale chini tulikuwa na matatizo makubwa ya mafuriko, na wakati huo niliwaambia ya kwamba mbali na kurekebisha ile hasara na Mambrui, tuwe mamaji Kilifi hadi Mombasa. Tunaelewana jameni? So hii kazi sasa tumeikamilisha. Sasa mimi na hand over maji kwa gavana wenu aanze kupatia kwa wananchi. Gavana wa Kilifi, sasa uko na maji, tembeza kwa wananchi. Gavana wa Mombasa hivyo hivyo. Na wote gavana wa Kilifi na Mombasa wako hapa, ndio niwakabidhi hii maji wapeleke kwa wananchi.
Tulia tu hapo.
Tuko pamoja jameni? Nilisema hivyo kwa sababu bado tuko na matatizo ya maji hapa Pwani. Ndio sababu tuko na mradi mkubwa tumeweka pesa Mwache. Tuko na mradi mwingine kule Pemba. Tuko na hii ya Baricho na tunataka kufanya awamu ya tatu. Tuhakikishe ya kwamba kuna maji ya kutosha hasa kwa watu wa Malindi na Ganze. Hapa ndio tuko bado na matatizo ya chakula. Na hiyo chakula tunataka kubadilisha sifa ya Kilifi. Kilifi isiwe na sifa ya njaa. Kilifi iwe na sifa ya shibe. Ala, ama mnatakaje nyinyi? Hata mkiniona kama sielewi Kiswahili, sio Kiswahili iko sawa? Sio Kiswahili iko sawa? Ama namna sawa? So tumekubaliana hivyo na hawa viongozi. So tutazidi na kupanga vile tutakuwa na maji ya kutosha kaunti zetu zote. Vile vile mimi nikiwa hapa leo nimekuja pia kwa mpango ambayo tumekubaliana na county government. Mimi nilisema hapa ya kwamba tutakuwa na soko ya kina mama watafanya biashara mahali kuna heshima, maji, stima na mambo mengine mazuri. Leo nimekuja kuanzisha soko 8 mpya ya gharama ya shilingi milioni 600 katika kaunti yetu ya Kilifi. Nimeanzisha kule Watamu, tutajenga soko hapa Malindi, tutakubaliana na mjumbe wenu, tutajenga Ganze, tutajenga Kilifi South, Kaloleni, tuhakikishe ya kwamba tuko na market infrastructure ambayo itasaidia nyinyi kupata mahali ya kuuza mazao yenu na vile vile kupata infrastructure ya kutafuta chakula ndio tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Nimefika hapa tena leo kwa sababu ya mpango ya maji na mpango ya stima. Leo mimi nakuja kuanzisha hapa mpango ya stima ya shilingi bilioni 1, tuunganishe watu 15,000 wapya hapa Kilifi kwa huduma ya stima. Hii stima hatutaki iwe starehe ya watu wachache. Tunataka stima iwe haki ya kila Mkenya. Na tutazidi na kusukuma boundaries mpaka tuhakikisha kwamba hiyo kazi ya kuunganisha stima inafikia kwa wananchi wengi zaidi. Tumekubaliana jameni? Nimekuja hapa tena leo kukubaliana na nyinyi vile tutaendesha mpango yetu ya affordable housing na vile tumekubaliana na hawa waheshimiwa. Tumebadilisha sheria ya CDF. Sasa huyu mjumbe wenu ataweza kujenga ICT hub katika kila ward hapa Malindi na kila ward katika Kilifi County. Na pale kwa hiyo ICT hub, huyu mama wenu mheshimiwa akijenga, mimi nitaleta kompyuta, mimi nitaleta internet, mimi nitaleta walimu, ndio tupange hawa vijana na ajira ya mtandao inaitwa digital jobs. Nyinyi vijana mko tayari? Nyinyi vijana mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama ni aje? Tuko pamoja hapo? Vijana mko tayari?
Sijasikia vijana wa Malindi hapa, mko tayari ama mko tayari bwana? Mko tayari tupangane na hiyo kazi? Vile vile hapa Malindi, hapa Kilifi tunajenga nyumba 5,000 na tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Tunahitaji architect, tunahitaji engineer, tunahitaji mason, carpenter, electrician, kila mtu, hata mtu ya mkono. Mko area? Mko area? Tafanya hiyo kazi pamoja. Vile vile tumekubaliana na gavana wenu ya kwamba tutaweka mpango ya sawasawa ya irrigation hapa Kilifi ndio tuzalishe chakula ya kutosha. Hapa Galana Kulalu, nataka mnisikize vizuri. Hapa Galana Kulalu tunakamilisha mpango wa kujenga damu kubwa ambayo itatusaidia kuleta maji tuweze kuzalisha chakula Galana Kulalu, na hiyo maji pia itusaidie ifike Malindi, ifike Magarini na ifike Ganze. Mnanielewa? Na tutakuja hapo hivi karibuni na wao magavana wenu tukuje tuanzishe hiyo kazi, ndio tuondoe njaa kabisa katika kaunti zetu za hapa Pwani, tuweke sifa mpya ya Pwani, Kilifi na Mombasa pamoja na kaunti zile zingine zetu zote. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, Aisha yuko area si ndio? Nataka munisikize. Huyu mama Aisha Jumwa, huyu ni dada yangu kabisa wa kuzaa na kubebana na yeye, tuko pamoja. Sikizeni, huyu Aisha Jumwa simuwachi. Mimi natembea na yeye bega kwa bega, sawa sawa. Juzi juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nimesema hivi, sisi wote kama Wakenya tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na wauliza watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munataka tutengane ama tuungane? Tutengane ama tuungane? Wale wanakubali tuungane sote, nione kwa mkono. Ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Na sababu hiyo ndio nimesema huyu Salim Mvurya sasa nimempatia kazi ya kutafuta waegezaji, mambo ya biashara, mambo yale mengine ya kuhakikisha ya kwamba tuko na industrialization ama viwanda. Mimi vile vile nimempatia rafiki yangu Mheshimiwa Hassan Ali Joho pia awe waziri wa blue economy na vile vile mining. Na huyu Aisha Jumwa simuachi nyuma, nitampanga vizuri ili tuweze kutembea na yeye. Watu wa Malindi, mnanielewa? Very good. Sasa niwaulize nyinyi, wacha niwaulize maswali. Nani alifanya Aisha akakuwa waziri? Sasa maswali yenu ni ya nini? Si mimi ndio nimemfanya Aisha akawa waziri? Sasa nyinyi ndio mnajua kupanga ama mimi ndio najua kupanga? Oh, nyinyi TULIZENI BOLI bwana, TULIZENI BOLI. Tuko pamoja, tumeelewana, lakini mnakubaliana tuungane sote, tushirikiane sote, tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Ndio hivyo, mimi nataka niwashukuru sana, na mimi nataka niwaulize viongozi wote wenzangu, tafadhali, tunataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Leo asubuhi, nataka mnisikize vizuri. Leo asubuhi nimetoa pesa bilioni 1.7 ya wavuvi wa hapa pwani nikiwa Mombasa.
Hapa Kilifi najenga landing site ya shilingi milioni 230. Hapa kwenu Kilifi tanunua boat 5 ile inafanya deep sea fishing, tuhakikisha kwamba wavuvi wetu wa hapa Malindi, wa Kilifi wanaweza kufanya hiyo biashara kwa taratibu na kwa njia ambayo itawapatia mapato na itupatie chakula. Vile vile nimesema kwa mara ya kwanza Kenya sasa tumetoa leseni kwa ile vessel ambayo inafanya industrial fishing. For the first time in the Republic of Kenya, we now have an industrial fishing vessel licensed carrying the flag of the Republic of Kenya. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba kila mwaka tunapata tan 10,000 ya samaki na tunapata pesa karibu bilioni 4 kila mwaka. Na nimeambia wizara ya kwamba that is the first industrial fishing vessel, lakini ndani ya miaka 3 tunataka kuwa na kati ya 10 ama 15 ndio tuweze kubadilisha biashara yetu ya uchumi samawati, tuhakikisha kwamba we are growing our blue economy resources to make sure that we use it for food security and for economic growth. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Nimeambia pia huyu mrembo wenu, mheshimiwa wenu, Amina Mnyazi. Hapa nilikuja tukaanzisha Technical Training College. Si namna hiyo? Nishakubaliana na yeye hiyo Technical Training College. Sasa nitakuja niwajengee hostels ya wanafunzi pale. Nitawapatia pesa ya kwanza milioni 150 ya kujenga hostels ya pale katika hiyo Technical Training College, ndio hawa vijana wapate mahali ya kusomea, kupata taaluma, kupata elimu, ndio tuwe na watu ambao watafanya kazi taifa letu la Kenya tukiwa tumewapanga na elimu ya sawasawa. Tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee na kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Haya, huyu Amina pia ameniambia mko na shule ya Kakuyuni Boys. Hawa vijana wa Kakuyuni Boys. Mimi mheshimiwa, kwa sababu umeniambia mambo ya hawa vijana na nimepanga wale wasichana wa Shumani pale, hawa vijana pia lazima niwapange. Kwa hivyo sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo nitakupatia shilingi milioni 2 upatie shule ya Kakuyuni Boys hii pale waweze kuendelea na mambo yao na kujenga mambo yao. Tumekwisha kubaliana jameni? Tumekubaliana? Mnasema tuungane? Hebu nione kwa mikono wala anasema tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu ya masaa, nimuite gavana wetu Mheshimiwa Gideon Mung'aro aweze kuwasalimia, aonyeshane hawa viongozi area.